Nataka kufa.
Mtoto mdogo sana wewe. Eti unataka kufa? Wewe unaweza kuniua mimi wewe? Wewe unaweza kuniua mimi? Nisikilize. Nimekuja hapa kumfuata kaka yako. Sikumkuta. Akirudi hapa umwambie anifuate mara moja. Nina jambo naye muhimu. Akirudi tu umpe huu ujumbe. Umenielewa?
Anasema mtoto mdogo. Yes, duka kamfanyia.
Hivi wewe bwana shemeji, mpaka sasa hivi hujaondoka tu?
Wewe shemeji, hautambui mimi nimefuata nini hapa? Nahitaji mwili wa marehemu dadangu.
Kwani nikueleze mara ngapi shemeji? Mwili wa dada yako nimeshauzika tangu jana, nimekueleza hii jambo. Usielewe kitu gani?
Utauzikaje pasipo mawasiliano na sisi? Yule amezaliwa. Aya, na kaburi lake liko wapi sasa?
Sasa wewe ulitaka mie mwili uniozee humu ndani, sio? Mtu akishafariki nini kinachofuata? Wajibu wa kustiriwa, nami nimemstiri.
Sikiliza Saboshe, nikwambie, kama hii ni picha au ni movie ndio inaanza episode ya kwanza na bado ni bichi sana, ila nakwambiaje, acholile kacholwa. Nitarudi kwa muda mwingine tena.
Mimi naondoka, mimi naondoka. Maisha gani haya? Mimi nishachoka, mimi naondoka, mimi naondoka. Maana kila siku naomba tuondoke, uondoke.
Mwana mwanamke kila siku kila siku vurugu mama wangu.
Sijui unapenda hapa.
Nishakwambia wiki 2 na imebaki wiki moja. Nivumilie basi. Sasa hii wiki moja tu umelia. Nivumilie basi, namalizia wiki ya mwisho. Sawa mama wangu.
Lakini mimi nimechoka, kila siku mboga za majani, nimechoka.
Kama nilivyokuahidi wiki 2 na imebakia wiki moja tu basi. We nivumilie, baada ya wiki moja ikiisha kama sijatimiza ndo utajua mimi muongo. Lakini kama nilivyokuahidi mke wangu tunarudi.
Kila siku anadanganya, wiki moja wiki moja tunazidi kuzeekea papa. Cheki nilivyopauka mpaka nakuwa mweusi. Vipele inanitoka kwa sababu maisha haya haya. Joto kama lote, bora kule kwetu tunawasha feni.
Sawa, mambo si yataisha tu mke wangu.
Mtu unavumilia mpaka unachoka. Subira avuta hela, lakini mimi navuta shari. Ah, mwenzangu nimechoka.
Hata hapo utaenda kunawili tu kwa sababu mazingira hujazoea mama wangu. Mambo yakiwa sawa tunarudi. Haupati uvumilivu. Mbona mimi navumilia?
Sasa nimevumilia mpaka nimechoka.
Ah, mama wangu, unachoka wapi? Kuwa na subira basi. Vitu vizuri havihitaji haraka mpenzi wangu. Mimi nishakukudanganya, mbona tulikuwa tunaishi kwa raha zamani? Au hutaki mama wangu? Haya basi asante. Ndio maana wanakupenda mke wangu kwa sababu we ni mvumilivu sana na kila kitu umeweka kwa ajili yangu. Ndio maana nimekupa moyo wangu. Kwa sababu ukiondoka wewe nitaishi na nani? Sawa?
Ndio, basi nakuongezea wiki moja tu ushamaliza kila kitu, tunaondoka nyumbani.
Haya, usijali, hata hizo wiki moja nitaona nyingi sawa.
Juma, kati ya mimi na Umi unampenda nani?
Ndio. Sasa kipenzi, unajua kabisa mimi nakupenda wewe.
Unanipenda mimi?
Nakupenda kipenzi changu.
Kimfano, Umi akazama kwenye maji na mimi nikaingia kwenye maji. Tunataka msaada. Wa kwanza kumsaidia ni nani?
Yaani maswali yote ulioniuliza la kwanza mpaka la pili hilo unaloniuliza. Yaani mimi sijaona wa kukuzidi wewe kwa chochote. Sio wewe na yeye muumwe. Hata yeye mwenyewe akiwa anaumwa, hata awe amekufa, hata na matatizo gani, kipenzi changu ni wewe. Na wewe ndo nimekuweka hapa kwenye moyo wangu. Sawa baby?
Sawa.
Usipende kununa. Sawa kipenzi?
Okay.
Kwa unakuwaga na hasira, vitu vingine usiwe na hasira. Sawa kipenzi?
Ndiyo, tatizo mimi nina wivu.
Usiwe na wivu kipenzi changu. Mimi nakupenda wewe na nimeshajenga kila kitu kwa niaba yako wewe. Wewe tu labda itokee, si ndio? Unanisaliti mimi.
Mimi sikusaliti.
Na kama una wasiwasi kuhusu yule, yule ni kama ni shobo shobo zake tu, lakini mimi yani sina nia hiyo.
Basi mimi naondoka.
Unataka kwenda nyumbani?
Nataka nikafanye kazi zangu za nyumbani.
Sawa. Lakini subiri kwanza. Unaenda nyumbani sasa hivi? Kwa sasa tunafanyaje sasa? Unajua mimi na shida na wewe jioni tukutane. Ile sehemu ile tunapokutanaga pale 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 napotaka.
Sawa, tutakutana.
Uwai mida ile ile.
Haya, ngoja kwanza nikafanye kazi.
Haya, basi niage kipenzi. Vipi? Unaondoka vipi? Au bado una hasira wewe, eh?
Sina hasira.
Sasa hebu I love you.
Kaka, naomba usaidie, nimeumia mguu. Nimechomwa na mwiba.
Sio kila mtu anaomba msaada ni wa kumsaidia. Kuna wengine wanakuwa hawana nia nzuri kabisa na wewe, ila anaomba msaada kwa nia yake nyingine kabisa. Nakwambia tena, sio kila mtu anayeomba msaada ni wa kumsaidia. Naomba ulishike hili. Kuna wengine mtu anatoka tu huko kijiji kingine anakuja kijiji hichi, lengo ni kuchukua watu na kuwafanya kama misukule. Au unataka kugeuzwa msukule na wewe? Unataka kugeuzwa msukule? Nia nzuri. Wewe unaweza kumuona anahitaji msaada, kumbe hahitaji msaada. Sijui unanielewa? Unaona sasa? Si unaona? Sio kila mtu anayetaka msaada ni wa kumsaidia. Haya, toka.
Mke wangu.
Na
Mbona chakula mezani hamna?
niliweka mezani.
Sasa mimi pale naangalia mezani hamna chakula pale mke wangu, na kwenye hotpot zote naangalia hamna chakula. Sasa mimi nakula ni
Huyu itakuwa Doto.
Doto?
Kwa sababu nasema Doto kwa sababu ndo niliyemwacha ndani.
Yaani Doto tena kala chakula changu mimi. I see. Mke wangu, kila siku mimi napiga kelele habari za chakula mimi kuniachia ndani anakula nani mdogo wako.
Sasa mume wangu, Sasa mume wangu, malumbano ya nini?
Na sasa hivi tena kala.
Subiri vitu vya kupika ndani vipo, ngoja nikakupikie.
Vya kupika nini mke wangu? Mimi na njaa sasa hivi. Habari za kupika mke wangu zinatoka wapi? Mimi na njaa. Alafu mdogo wako mimi nishakwambia mke wangu tumrudishe kwenu.
Basi nisamehe mimi mume wangu kwa kosa la mdogo wangu, nitaenda kukupikia kwa sababu vitu vipo, mimi nitaenda kupika.
Sasa mimi kiukweli amenikera sana mdogo wako. Na sasa hivi hapa nina njaa, sijui nafanyaje. Na hamna sehemu pa kula, mimi lazima nije nile nyumbani. Siwezi kwenda kula mgawani mke wangu. Na wewe mwenyewe unajua.
Ndio najua.
Hodi hapa.
Karibu shemeji.
Karibu rafiki yangu.
Asante. Hivi mbona nasikia kelele kelele sielewi shida nini?
Yaani rafiki yangu yeye acha tu.
Shida nini?
Mimi nimetoka kazini kama unavyojua sawa, pilika pilika za hapa kijijini. Nimefika hapa naingia ndani sawa, naangalia chakula mezani hakipo. Umeona, naangalia kwenye hotpot mle hakipo. Nikamrudia kumuuliza chakula kiko wapi, ndio umetukuta wewe hapa tunamuuliza, ananiambia amekula mdogo wake. Mdogo wake mwenyewe yani mlafi, anapenda kula kula muda wote, amekula chakula ameshiba, tena chakula tena kakichukua kakila. Sasa rafiki yangu hiyo ni poa hiyo?
Blaza, labda alikuwepo na njaa.
Njaa ipi hiyo? Ni njaa ipi hiyo rafiki yangu? Amekula hapa akashiba tena akala chakula changu mimi. Njaa ipi sasa hapo naizungumzia?
Lakini blaza unajidhalilisha. Hebu angalia hii jamii yote inakuona hapa, majirani wote wanakuona unalalamikia chakula kweli? Chakula ni cha kulalamikia na upo kijijini. Shemeji.
Naam.
Kwani cha kupika hakimo ndani?
Kipo, nimemwambia mume wangu kakupikie, lakini bado anaendelea kugomba.
Blaza. Yaani mmekaa hapa mnagombezana kweli, hata watu wanapita njiani wanakuta mnapigizana kisa chakula.
Shida sio kupikiwa rafiki yangu, shida ni njaa huu muda. Apike amalize, saa ngapi nitakula?
Sasa kama chakula kishaliwa sikimeliwa, basi kama kimo kitu cha kupika akupikie, shida wapi? Kaka, kisa msosi unalumbana kweli? Mimi sikutegemea kama utakuwa maisha haya.
Sasa bila kula kaka unaweza kaishi?
Sawa, lakini sikutegemea kama mtalumbana kwa ajili ya chakula tu.
Basi hebu nenda kapike basi.
Sawa.
Rafiki yangu, karibu bana.
Sawa. Rafiki yangu bwana, kilichonileta hapa, naona upo kimya sana kuhusu masuala ya kazi, na unavyojua kabisa mimi huko nategemewa na kazi sina sasa hivi, nimekuja hapa kijijini kwenu. Naona umekaa kimya leo, nimeamua nikufuate tuzungumze.
Mamdogo, kabla hatujaenda mizimuni kuna jambo nataka nilifanye.
Jambo gani tena hilo mwanangu?
Unamjua yule Nyamtite?
Nyamtite? Nyamtite mdogo wake Sugulundume?
Ndio huyo huyo. Mtoto mdogo alafu anadharau sana.
Mwanangu, usifanye kitu kibaya.
Kwa nini mama, wakati umesema tupo kwa sababu ya kusaidia watu?
Ni kweli upo sahihi, tuko kwa sababu ya kusaidia watu, lakini yule mtoto ana nguvu za ziada.
Nguvu za ziada? Kwa tunafanyaje kuhusu huyo?
Yule mwanangu tutamwendea taratibu, tukimwendea pupa tutamkosa.
Sawa mama.
Alafu shika hii kinga itakusaidia.
Sawa.
Wewe ujio gani unaokuja hapa katika himaya yangu namna hii? Eh?
Naona umeogopa mwenyewe, si ndio? Haya, mimi nimekuja, nimefuata wito.
Wito namna hii ndo wito kweli? Unakuja na silaha katika himaya yangu unasema umeitika wito au umekuja kwenye vita?
Hebu nisikilize Kipara, sawa? Maana naona umekuja nyumbani kwangu umetamba mwenyewe, eh? Haya, niambie shida ni nini ulioniitia?
Sasa nisikilize vizuri. Nilikuja kwako sikukukuta. Nilikikuta kile kitoto kilichokonda konda tafikiri akili pale nyumbani kwako. Nikakiachia maagizo na shukuru Mungu umekuja.
Hebu nyamaza wewe. Ala? Wewe umfahamu yule ni nani? Au unaongea tu? Yule ni mdogo wangu na unatakiwa umheshimu. Acha kuvuka mipaka bwana. Sema ulichoniitia.
Bwana Sungundume, nimekuitia jambo moja tu. Na hili sina mchezo nalo. Tunatambuana vizuri sana. Hata historia za nyuma pia zinatuelewa. Gomba ulioniwekea nyumbani kwangu, wewe ndio ukalitoe. Sio wewe wa kupambana na nyumba yangu mimi kupitia wanawake. Pambana na mimi mwenyewe, ukalitoe gomba lako lile Sungundume, na mke wangu mrudishe. Hicho ndicho nilichokuitia.
Bwana Kipala, mimi sijakuelewa kidogo. Unamaanisha nini hapo? Unataka kuniambia kwamba mimi nimeingilia familia yako, si ndio? Umeniacha?
Hakuna usichokijua bwana. Kila kitu unafahamu kwa sababu wewe ndio uliofanya. Hakuna mtu mwingine mwenye uwezo wa kufanya hivyo Sungundume. Nataka mke wangu. Unanielewa? Nataka mke wangu. Gomba ulioliweka wewe ndio ukaliondoe. Mimi mke wangu gomba? Wewe kupambana na mke wangu mimi? Nataka umrudishe mara moja. Mke wangu mimi hawezi kupotea kipumbavu kama hivyo Sungundume. Hii ni kushindwa, ni aibu. Puh.
Mdogo wangu. Jamaa leo umepata wapi? Mbona tamu hivi?
Kaka, mimi sipendagi mchezo.
Eh.
Mtu akiletea mchezo namuondoa.
Mimi nakukubali. Tena nakukubali sana. Lakini kuna jambo moja. Natakiwa tuwe makini sana. Kwa sababu wanaofuatilia hazina yetu ni wengi sana. Unanielewa?
Saka. Kaka tamu.
Acha. Yaani sasa hivi inatakiwa nyama hizi kila Jumamosi, Jumapili tuhakikishe tunafanyaje? Tunakula. Na kweli nyama ni tamu sana. Bakisha kidogo.
Hata mno kaka.
Mtu anaonekana alinona sana.
Ndio kaka.
Basi sawa. Nisikilize bwana Kipala.